Kama washiriki wa michezo ya 39 ya Shimiwi, kwenye utaratibu wetu sisi kama shirikisho tunakuwa na matendo mbalimbali katika ile kalenda mama ya michezo yetu. Kipekee tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali sisi kama watumishi kushiriki katika michezo hii ya 39 hapa jijini Mwanza. Nasi vile vile tunaona ni njia pekee kwetu sisi wafanyakazi, zile posho ambazo serikali imetupa tunazirudisha kwa jamii na kwa wale wote wenye mahitaji hapa jijini Mwanza. Kama inavyoelezwa katika dini zetu mbalimbali, hata katika jamii zetu kuna wahitaji ambao wanahitaji msaada wetu sisi ambao tumebahatika kupata nafasi. Kuwa na nafasi hii ya kuwa mtumishi wa serikali sio kwamba wewe ndio una uwezo zaidi, bali ni bahati. Kwa hiyo na sisi tunaona ni vema tukarudisha hii fadhila kupitia sisi watumishi hapa. Sasa hivi tunabanda tunawakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wananchi waweze kuishukuru serikali kwa hiki ambacho tumeweza kukikusanya siku hii ya leo.
Tunakuwa na utaratibu wa kufanya matendo ya huruma na kuwatembelea wahitaji. Sasa sisi leo ni siku yetu maalum kwa ajili ya kutembelea wahitaji. Hivyo tutakwenda katika vituo 6. Tumenunua vitu mbalimbali. Tumenunua vyakula kama ambavyo wametuomba, tumenunua sabuni za kufulia na za vipande, za vipande na za unga, lakini tumenunua unga wa ugali, unga wa ngano, tumenunua yeboyebo. Ni mahitaji mengi kwa kweli wametuomba, lakini mahitaji yote yote hayo yanatokana na michango ya wanamichezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu, wanamichezo wanalipwa posho na viongozi wao, lakini katika zile posho ambazo wanalipwa wao wanasema na sisi tunakumbuka wenzetu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo wanatoa sehemu ya posho zao kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji. Vifaa vyetu vyote vimegharimu shilingi milioni 14 na laki 5.
Msaada ambao tumepata leo, tunamshukuru Mungu kwamba tumefurahi kuona kwamba pia kuna watu wanawaza kitu kwa ajili ya watoto. Tumefarijika, tumetiwa moyo, lakini tunaomba msiishie hapa, tungetamani kuona mkifanya hivi pia katika vituo vingine.